Inafika mahali kama chama huru cha utetezi nchini cha walimu, yaani askari wanaingilia kuzuia kikao hicho. Hivi nyuma hamuoni kuna shida? Tunamwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tumefika mahali inawezekana kuna resistance kabla ya kumfikia, wako watu wana block pale, na hao ndio wanaotusumbua. Wapo leo, sitaweza kuwataja kwa majina yao, lakini wako wazi kabisa.
Naomba nikuulize maswali mawili.
Chama cha walimu na walimu hawana mgogoro, ila ziko fedha.
Tusaidie basi tukuulize maswali.
Sawa sawa,
Tunaomba maswali mawili utusaidie.
ndio
Jambo la kwanza, kama hiki kinachoendelea kikiendelea namna hii, nini mtakachokitumia?
ndio,
Jambo la pili, kumuondoa Deus Sefu kwenu ninyi sio mara ya kwanza.
sawa sawa sawa
Mlishawahi kufanikiwa kumuondoa Ezekiel Oluoch kwa kutumia katiba.
sawa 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 sawa
Mbona hao hawatajwi? Why Deus, why Deus? Au alipoingia Deus Oluoch naye anaendelea kutajwa?
sawa sawa. Nashukuru sana mwandishi wa habari kunisaidia kwamba walimuondoa nani Oluoch aliondoka, sawa, lakini akakubali kutulia kwa sababu anaheshima kanuni.
Alienda mahakamani, lakini tukumbuke alienda mahakamani.
Alienda mahakamani.
Yeah.
Uliwahi kumuona anafanya kazi? Kwa sababu iko katiba. Pamoja na kwenda mahakamani, basi tunakuja kuangalia wapi tumekeuka katiba, utaratibu wa katiba. Sasa umewahi kumuona Oluoch? Hajawahi kuja kwa sababu baada ya kwenda mahakamani.
Je, Deus amewahi kuja?
Deusi mara kibao, mara nyingi, na mpaka sasa hivi inasemekana kuna kesi pengine, ndio maana unaona hizi sarakasi hizi kwamba naibu katibu mkuu tuliyemfukuza kwa kuvunja katiba akifanikiwa kuingia, anayetafutwa hapa ni Deus, aje amwachie ofisi.
Anakuja.
Hiki chama kinakwenda wapi? Na kuna bilioni 15 leo, bilioni 16 leo tulikuwa tunakwenda kuzifuta ambazo zilikuwa zimepitishwa kwa ajili ya kujenga gorofa, ofisi ya chama cha walimu gorofa 5, leo ndio tulikuwa tunaenda kufuta hapa pia. Kinachohangaikiwa ni bilioni 15. Kuna watu wanaahidi mule 16. Kuna watu wanaahidi kwamba Deus akirudi bilioni 16 zilizotengwa kwa ajili ya kwenda kujenga ofisi ya chama cha walimu gorofa 5. Mama Samia Suluhu Hassan, angalieni, anaweza akajenga gorofa 5 hata bilioni 2 hazifiki. Leo watu alifika mahali akamobilize watu waliokuwepo kipindi hicho. Tumekuja tunasema chama cha walimu hakiwezi kuwa hivyo, lazima tupeleke huduma kule. Kwa nataka nikwambie mwandishi wa habari, kinachotakiwa hapa ni Deus arudi ndani kwa kutumia kundi lile lile, bilioni 16 ziendelee kwamba tunaenda kujenga ofisi ya chama cha walimu, kumbe sio kweli. Kwa hiyo chama hiki tutakilinda kwa nguvu zote, na mimi kama msemaji wa chama wilaya ya Mkinga na mwakilishi wa wenyeviti mkoa, nataka niwaambie tunayo katiba, tunayo kanuni. Katiba hizi zimelizua zote na msajili, zimelizua zote na msajili, hamna fujo hapa na walimu hatuna fujo. Ila sasa serikali tunakoelekea, baadhi ya watendaji wa serikali wanaenda kuwa sio waadilifu wazuri, tutaenda kuwataja majina baadaye.
Ona hapa nilihoji kitu kimoja, mnatuzuilia, tunaomba oda ambayo mmekuja kutuzuilia. Nilichojibiwa anasema oda ya mdomo. Sasa kama serikali au watu wanaojua sheria, kuna oda ya mdomo? Wale pale mkitaka mtahoji, kuna oda ya mdomo kwamba wao wameagizwa kwamba watu wasifanye kikao. Mimi siamini hilo, kwa sababu sisi ni chama huru cha wafanyakazi. Utaratibu wa kuomba ni baada ya miaka 3. Huyu kaomba, mimi swali najiuliza, manake katika ile barua ukishaomba, ukishapewa mkataba wa miaka 3, kikaribia kwisha unaomba tena. Tena barua yenyewe inakwambia wakati unataka kurudi itategemea nafasi kama zipo. Kwa hiyo wengi wameendelea kuomba na kupewa. Tunashangaa kiongozi wa kitaifa yeye kaomba, kuna sababu ipi ambayo ya msingi ambayo inamzuia, yani inamfanya huyu asiwe, yani azuiliwe kibali chake? Mimi ni mtumishi, kwa sababu nikiomba naomba likizo bila malipo, na nimeondolewa kwenye payroll na katibu mkuu kaondolewa kwenye payroll. Sasa watupe sababu, na haiwezekani kuna link, kwa sababu haiwezekani mimi naomba kwa katibu mkuu utumishi, wakati huo inakwenda TAMISEMI inatoka tangazo wakati mtu mwenyewe hajapata ile barua, kwa sababu nachotakiwa baada ya kuomba kwangu naambiwa sasa, naenda kuuliza, naambiwa naenda kwa mwajiri wako, kuna barua yako utaikuta, imekwisha. Why inakuwa kwenye matangazo? Kuna nini? Kuna wangapi wameomba likizo bila malipo mpaka sasa hivi? Ni wangapi ambao wameandikiwa kurudi? Hakuna. Yaani ni ajabu, na hii inaonyesha kwamba ni kudhoofisha vyama vya wafanyakazi.
Na hapa tupo kwa ajili ya vyama vya wafanyakazi na sehemu yetu ni kujadili. Kuna mambo mengi tulikuwa tunaenda kuyapitisha. Sasa watuambie kwanza hiyo oda, kuna oda ya mdomo ambayo na nani?
Imetolewa na nani? Kwa nini?
Kwa hiyo si ndio tunataka hicho. Kwa hiyo mimi nilitaka kuzungumzia hili utaratibu. Maafisa nimewauliza, unanizuia mimi nisiingie kwenye ofisi yangu. Unaniambia nina oda. Oda nini? Ya maneno. Nionyeshe basi ya maandishi, kama mliandikiwa kimaandishi, onyesha. Kwa hiyo mimi waandishi, tatizo langu liko hapo, nashindwa kuelewa kwamba kuna nini nyuma. Mwenzetu amezungumza, hawa vijana wanazungumza kabisa, hao waliondolewa kati ya watu 18, kuna ndugu zao ambao wako kule juu na walisema kabisa tutahakikisha kwamba hii ni trial ya mwisho kwamba anazuiliwa kibali chake. Na tuna watu, kuna wengine ndugu zao wako Wizara ya Mambo ya Ndani na kuna wengine wapo katika Wizara ya Kazi. Kwa hiyo kuna link. Kwa hiyo mkienda zaidi na majina ya watu wamo katika ofisi wanazijua za serikali.
Mwalimu Robert Bundala, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu kutoka mkoa wa Pwani. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kuweka nafasi ili kupata mtazamo na maoni ya viongozi na wawakilishi wa chama cha walimu kuhusiana na picha inayoendelea. Mimi nilikuwa na mambo matatu. Moja, nilitamani kwamba yeyote ambaye anaona kwamba kikao hiki hakikuwa kinastahili kuendelea, walitakiwa watoe taarifa kwa ufafanuzi ili sisi wajumbe tuarifiwe kama tulivyoripoti, basi tuone utaratibu wa kuondoka. Lakini jambo la pili, tufahamu kwamba mwalimu ni sehemu ya wafanyakazi wa nchi hii. Unapotumia nguvu ya dola kuja kuzuia pengine majadiliano ambayo siku zote ndio yamekuwa yakitengeneza miafaka ya kitaifa katika maeneo mbalimbali, utakuwa huwezi kutenda haki sawasawa, kwa sababu mwalimu bila kukutana au viongozi wa chama cha wafanyakazi bila kukutana, unategemea changamoto zao zitazungumzwa kwa namna gani? Kwa hiyo nikawa natamani kwamba popote pale walipo wanaoangalia mchezo huu, basi watoe ufafanuzi. Kama ni oda imetoka, wafafanue tu kwamba kikao kimezuiliwa kutokana na sababu moja mbili. Itakapokuwa zimetatuliwa hizo, basi kikao chenu kitafanya nini? Kitaendelea. Lakini leo tukisema tunaondoka bila kupata ufafanuzi, bado tutakuwa hatujatendea haki chama. Lakini jambo la tatu na la mwisho ambalo natamani nilisisitize, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najua ana wateule wake, lakini wakati fulani nafikiri anawafuatilia taratibu sana. Angeona kama kuna haja ya kutenda haki kwa watumishi wa umma, angejaribu kuangalia, ana macho makubwa na macho mikono mipana, aangalie kuna nini ndani yake. Sisi hatupendi kuendelea na vurugu. Tunahitaji leo kwenda kuandaa watoto au wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne kujiandaa kufanya mitihani ya kitaifa. Tunatayarisha wataalamu. Sasa leo tunapoteza muda kuja kwenye kikao ambacho kumbe wangetuambia tangu kabla hatujasafiri kwamba hiki kikao hakitakuwepo, wala hakuna mtu ambaye angepoteza muda. Leo vipindi vinateketea kwa sababu tuko huku tunakuja kufanya maamuzi ambayo ni ya msingi, tukiamini yatanufaisha taaluma kwa hao wataalamu wajao. Sasa mwisho wa siku unazuiliwa getini.
Kimeruhusiwa. Hivyo sisi tunachotaka ni amani. Tunapopata maelekezo kwamba walikuwa wamezuia hicho kikao na sasa wanasema kwamba kikao kiendelee, sisi tunawaomba tu muendelee. Kwa nini? Kwa amani. Ndio hilo tunalotaka. Sawa? Na sisi tunaondoka tunaenda kuendelea na shughuli.
Wafanya kazi wote tujiunge pamoja, wafanya kazi wote tujiunge pamoja, wafanya kazi wote tujiunge pamoja, kujitenga.
Kwenye mstari mmoja mmoja, kwenye mstari Tusiingize mamluki.
Mamluki. Tunaingia mmoja mmoja. Tunaingia kwa ID mmoja mmoja, sawa?
Unapita pale unachukua begi, unachukua ID, unaenda kukaa kule. Sawa.
Eti kimbia. Kimbia, nikimbia mimi nimekosea. Hujakosea chochote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.